Mambo vipi Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification, na mimi ni D wa KOA TV. Siku ya jana ilikuwa ndo party ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika game yetu ya Bongo Flava, si mwingine ni Zuchu. So siku ya jana Zuchu alikuwa anafanya party yake ya siku ya kuzaliwa. Kama unavyojua siku ya juzi ndio ilikuwa siku rasmi ya Zuchu kuzaliwa, lakini party au party imefanyika siku ya jana ambapo mastaa kibao kutoka katika kiwanda chetu cha mziki wa Bongo Flava waliweza kufika pale kwa ajili ya party. Nilimuona pale Juma Jux akiwa amefika pale akiwa pamoja na Diamond Platnumz wakipali kweli kweli, Baba Levo na wengine wengi sana ambao walihudhuria katika hafla hiyo ambayo Zuchu alikuwa anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Yes, lakini moja ya vitu ambavyo vimekuja kushangaza watu wengi ni kuona Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa wanacheza pamoja. So waliodhani labda wameachana, mambo hayako hivyo, zilikuwa ni kiki tu wao. Walitengeneza kiki kwa sababu ya wimbo wa Zuchu uweze kutoka na unafanya vizuri sana sasa hivi na pale YouTube unashikilia nambari 2 na unazidi kupepea kinoma noma. So hiyo video ambayo umeiona mwanzoni hapo ni video ambayo Baba Levo aliwanasa Diamond pamoja na Zuchu wakiwa wanacheza pamoja, kaamua kuwarekodi hapo wanacheza ngoma ya amapiano. Yani wamevurugwa kweli kweli, hawajui hili wala lile kwa sababu wanaendelea na party yao. Ukimzungumzia Diamond Platnumz ndo msanii pekee kwa hapa Tanzania ambaye anapeperusha vizuri kabisa bendera yetu ya mziki wa Bongo Flava. Lakini kwa Zuchu, kwa pande wa wasanii wa kike ndio msanii kinara ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi sana pale YouTube. Mpaka sasa anashikilia nafasi ya kwanza. Hakuna msanii yoyote kutoka Tanzania au East Africa ambaye anamfikia Zuchu hadi chini ya jangwa la Sahara, isipokuwa tu Tyla tu ndo amemzidi kwa Zuchu, lakini asingekuwa Tyla angekuwa ni msanii nambari 1 ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers chini ya jangwa la Sahara. Yes. Lakini kwa upande wa Baba Levo anasema anafurahishwa kabisa kuona Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana, maana yeye anaita ni wazee wake. So kugombana kwao hapendi Baba Levo kwa sababu anadhani kunaweza kuathiri mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo au Zuchu pamoja na Baba Levo, kwa sababu hawa watu ni kama familia, wanaishi ni kama familia, wana bondi, wana chemistry ambayo ni ya kutosha kweli kweli. Lakini siku ya jana hiyo party ilifanyika kwa ukubwa kweli kweli. Naona hapo kila aina ya pombe zipo, wasanii pia wanacheza, ma DJs wapo hapo kwa ajili ya hafla hiyo ya Zuchu ambayo nadhani ilifanyika kule nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambapo watu wengi sana waliweza kufika kwa ajili ya kuhudhuria hafla hiyo ambayo Zuchu alikuwa anatimiza mwaka wake mwingine kabisa tangu alivyozaliwa. So kukuzungumzia pia Zuchu ni mwanamuziki ambaye ametoa ngoma yake ya Antena juzi aliiachia na sasa hivi inashika pale nambari 2, lakini maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, wengi wakihusianisha wimbo huo na masuala mazima ya Illuminati, yani masuala ya kishetani, watu wengi sana wakihusianisha kwa sababu nature ya video ni kama inatisha fulani hivi. Yes, kwa sababu ya mavazi ambayo yametumika, shoti ambazo zimetumika mle ndani ya videos, so zinakuwa kama zinatisha fulani. Na aliyeongoza video hiyo ya Antena anaitwa Director Flolex. Au Director Flolex ni director mkali sana ambaye kwa sasa nchini Tanzania anakuja kwa kasi sana kutokana na effect na shot ambazo huwa anazionyesha katika videos ambazo anaziongoza. Basi unajua huyu jamani noma kweli kweli, anajua vitu, habahatishi. That's why Diamond Platnumz akaamka kushawishika na kuweza kumtumia Director Flolex katika video ya Zuchu ambayo ni Antena, na pia video ile ambayo Jux pamoja na Diamond Platnumz waliweza kuifanya ya Ololufemi, aliongoza Director Folex. Huyu director ni mzuri kweli kweli, lakini kwenye beat Simama producer mkali kweli kweli kutoka hapa nchini Tanzania, anaitwa Pablo, kwa jina lake lingine anaitwa Mr. LG. Huyu jamaa anajua kweli kweli, ameamua kuswitch kutoka kwenye nyimbo zile za kubembeleza, this time around anapiga hadi ya mapiano na mapiano zinapokelewa kwa ukubwa kweli kweli, kwa sababu ameamua kujituni katika miziki mbalimbali. So tutegemee kuona mambo mengi na makubwa kweli kweli katika industry ya mziki wetu wa Bongo Flava, kwa sababu hii combination ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu imekuwa kama ni couple ambayo inafuatiliwa sana katika mziki wetu wa Bongo Flava, na pia ina influence watu wengi sana katika mahusiano, namna wanavyoishi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hawa ni ngumu sana kutengana kwa sababu wanaonekana wamebondi sana na wanapendana kiukweli. Ndio maana Diamond Platnumz ametulia sasa hivi takriban mwaka wa tatu bado yupo na Zuchu. Kwa kipindi ambacho ni cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana Diamond Platnumz kuweza kutulia kwenye mahusiano kwa miaka mingi. Inaonekana hapa alipofika sasa hivi Diamond Platnumz basi anamkubali sana kwa Zuchu, ndio maana anametulia kwa muda mrefu. Na pia Diamond Platnumz pia anaweza kumcontrol Zuchu kwa sababu Diamond Platnumz tunajua sasa hivi ana fedha za kutosha, na hivi karibuni anasema analeta gari mpya aina ya Tesla ambayo ni Tesla Cybertruck ambayo kipesa za Tanzania kibongobongo ni kama milioni 500 au milioni 600 hivi mpaka ifika hapa Bongo Dar es Salaam. So tunategemea kuona Diamond Platnumz akifanya mambo makubwa sana katika mziki wetu wa Bongo Flava, kwa sababu anayo mlembo Zuchu ambaye anampush kwa namna moja au nyingine, anamsaidia kwa namna moja au nyingine katika mawazo mbalimbali. Ndio maana mziki wake sasa hivi Diamond Platnumz unazidi kuwa mkubwa na anazidi kufanikiwa hata nje ya mziki. Anamiliki pia vituo vya radio, anamiliki TV, na pia Diamond Platnumz ana makampuni mengi, hadi kampuni la kubeti, na pia ana share mbalimbali katika makampuni mengi kweli kweli. So hii yote ni kwa sababu wamekuwa katika mahusiano ambayo ni strong kweli kweli. Combination ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, hii ni combination ambayo ni nzuri kweli kweli. Ndio maana Diamond Platnumz anapata mafanikio makubwa ambayo hajawahi kuyapata katika mahusiano yoyote yale ambayo Diamond Platnumz alishakuwa anayo. Yes, lakini Diamond Platnumz anasema mwaka huu atapania sana na mwaka ujao anapania sana kwa ajili ya kuhakikisha kwa Grammy inakuja hapa nchini Tanzania, kwa kutokana ataanza kuproduce kazi ambazo zinakuwa ni kubwa, na pia atashirikiana na wasanii wakubwa kutoka pale nchini Marekani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile ndoto ambayo tulikuwa tunaiota watu, ile ndoto ambayo Watanzania tunaiota ya kuchukua Grammy, basi yeye anakuwa kwanza kabisa kuhakikisha kwa Grammy inafika nchini Tanzania. Yes, lakini na mimi ni D wa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel yetu, na pia unaweza ukalike na pia kushusha comment yako sehemu ya comment section ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuona video zetu pale tunapoashare. Tukutane next time, bye bye, ciao.